Basi katika sehemu ya 400 Amiri aliweza kumfuata Aluman, kabakia peke yake ndani. Te. Haya. Wanasemaje? Wakati huo naye shangazi Guru anamkimbia dokta, maana anamkumbuka lishampelekea pesa ili afanye kitu kwa Zara.
देती हूँ और
Sasa ana hofu dokta kama akimuona atamfahamu.
हटा ही देती हूँ
Itabidi amkimbie kimbie yule dokta.
कि मैंने उसे रिश्वत देने की कोशिश की थी।
Hapa kuna picha ya familia. Inabidi aitoe maana kama dokta akipita ataiona.
ये तस्वीर लेकर कहाँ जा रही?
Mama yake alikuja akamuuliza hii picha napeleka wapi?
दरअसल बात यह कि देखिए टूट गया है ना,
Tazama jinsi gari ilivyochafuka.
लोग कहते हैं ना कि टूटा हुआ शीशा घर में रखने से
Mimi nataka niisafishe.
नहुसियत होती है, इसलिए मैंने सोचा बदलवा ले।
Lakini pia nafikiria kubadilisha hata frame.
और क्या होगा गुल, आज तो ज़ारा ने हद कर दी।
Hasa nini kimemkuta tena Gul?
उसने कहा कि उसने अपनी हम शक्ल देखी है।
Una maana bado unaendelea kumshuku Zara?
तुम सोचो, पता नहीं क्या क्या और देखना पड़ेगा हमें।
Ila mimi nashindwa tu kuelewa nini kimemtokea Zara.
समझ नहीं आ रहा क्या।
Nashindwa kuelewa.
अम्मी अब मैं कुछ कहूंगी तो आप बुरा मान जाए।
Mama, niseme kitu?
आप भी कहाँ उस पागल की बातों में आ गई।
Si niambieni yule binti ni kichaa.
कभी ज़ारा बन जाती है, कभी ज़ेबा।
Yawezekana ni Zara au Zeba.
कल होने का ना नया नाटक शुरू किया। अम्मी आप टेंशन मत लीजिए ना।
Hapa kuna kitu kingine kinatokea, lakini usijali.
ज़ारा के साथ बहुत बुरा हो रहा है।
Ila Zara ni binti mwelewa sana.
ऐसा
Daktari alikuwa anapita hapa sasa, Guru amekamata picha kabla ajifiche.
आकर सब,
Bibi akamuuliza daktari, kila kitu kiko sawa?
वरना हम तो बहुत परेशान थे।
Unajua niko na wasiwasi sana.
नहीं है, अब वो बिल्कुल ठीक है।
Usijali, kila kitu kipo sawa. Guru amejificha.
चाय कॉफी के लिए पूछा।
Vipi, unataka chai, kahawa?
No thanks, बस पानी पिला दीजिएगा।
Ah, asante. Labda maji.
गुल, एक गिलास पानी ले।
Girl, kalete glasi ya maji.
जी अम्मी आप चलिए, मैं
Sama maneno mimi nareta. Basi mama ilibidi ondoke. Anampita hivi kwa kujificha mpaka dokta akashangaa.
सुना नहीं मैंने क्या कहा?
Basi Amiri anazungumza na Aruman, nimekwambia kitu gani?
कहा था इसको
Ondoka.
अकेले नहीं है मिस्टर आमिर,
Sio peke yangu Mr. Amiri.
मेरी ज़ेबा भी यहाँ पर।
Na Zeba wangu.
बस बंद करो, कुछ नहीं है,
Funga puzi wako. Hakuna kitu hapo utapata.
कल इसके होश में आने पर हो जाए
Tusubiri basi amke.
और तब तक मैं यहीं रुकूंगा।
Na kama atamka basi mimi nitajua naondoka ama nabakia.
उतना ही हक मेरा अपनी ज़ेबा पर है।
Haki yangu mimi ni Zeba.
कल जब ये होश में आएगी तो पता नहीं किस रूप में हो
Mpaka atapoamka utajua mimi nabaki ama naondoka.
या ज़ेबा।
Je, huyu ni Zeba ama ni Zara wako?
मेरा यहाँ रुकना बहुत ज़रूरी है
Niko hapa kwa sababu yake tu. Se.
ये कभी ज़ेबा नहीं बनने वाली।
Amiri akamwambia huyo hawezi kuwa Zeba.
क्योंकि ये इस वक्त आपके घर में है
Basi wakati tutaongea
और आपके घर में तो सिर्फ आप ही की बात सुनी जाएगी ना, इसलिए मैं भी आपकी बात मानने के लिए मजबूर हूँ।
na wewe mwenyewe umeweza kusikia. Na ndio maana nimelazimika kubakia hapa.
और ये ज़ेबा निकली
Huyu ni Zeba wangu tena si bandia.
नहीं पाएंगे, मैं इसे लेकर ही जाऊंगा।
Siwezi kuondoka. Na kama atakataa tena mimi nitaondoka. Jamaa anasema hataweza kuondoka mpaka aondoke na Zeba wake. Basi wakati huo daktari anasubiria maji, Guru akarudi amejificha na mtandio. Daktari anashangaa.
पीजिए।
Kunywa tu. Basi daktari ikabidi anywe glasi ya maji.
आपने अपना चेहरा क्यों ढक रखा है?
Kwa nini umejificha kiasi hicho?
ये आपके चेहरे को क्या हुआ?
Nini kimekuta katika sura yako?
करे कुछ हो मेरे चेहरे को। मैं दरअसल गैर मर्दों के सामने,
Mimi najisikia tu aibu kuweza kuonaona watu hivyo.
Actually आपकी फैमिली को देखकर लगता नहीं कि आप लोग पर्दे में बिलीव।
Kiukweli familia yako yote nimeweza kuona, lakini wewe sijakuona.
लेकिन अपनी अपनी मर्जी होती है,
Kwani kuna haja gani tena hata mimi pia kuniona?
पर्दा कोई नहीं करता है।
Wala hamna shida, wewe nenda tu.
अपनी पुरखों की रिवायत मानती हूँ, पर्दा करती हूँ बस।
Siku nyingine sawa? Okay, sawa. Basi daktari ilibidi aweze kuondoka.
अल्लाह का लाख लाख शुक्र है मेरी, नहीं तो अगर इस डॉक्टर ने कहीं मुझे देखकर पहचान
Kumshukuru Mungu mara lak hajaniona. Yaani kama daktari angeniona basi angenifahamu.
तो मेरी तो इस घर से रुखसती आज तय थी।
Na ingelikuwa hatari kwa upande wangu.
गुल नहीं,
Ila mimi ni girl.
तुझे और भी संभल कर रहना होगा।
Na sasa ni wakati wa kulipiza kisasi cha Samari wangu.
Zara की हालत मुझसे देखी नहीं जा रही।
Ni majira ya usiku, bado familia hakuna kitu ambacho kinaelewa. Mama Sana pamoja na mume wake Jangri Kani wanafikiria kila ambacho Zara amekitenda.
खैर, आज तो हम लोगों ने उसे जैसे तैसे काबू में कर लिया, लेकिन कल जब उसे होश आएगा तो क्या होगा?
Hasa nini kimeweza kumkuta?
Pia na mzee Akbar kwa hapa babake na Zara.
आज से पहले कभी उसने इस तरह से रिएक्ट भी नहीं किया।
Hata mimi katika ile hali sijawahi kumwona Zara katika maisha yangu.
लगने लगा कि वो जाने कब क्या कर दे, कुछ नहीं कह सकता।
Yaani kama mtu ajabu. Hii inawezekanaje?
बीमारी है, ज़ारा को तो होश भी नहीं है।
Unajua Zara mpaka sasa hajarudisha fahamu.
तो बहुत डर लग रहा है कहीं इस बीमारी में वो अपने आप को भुला न दे।
Ninaogopa sana.
अगर ऐसा हुआ तो कयामत आ जाएगी,
Nahisi kama kuna kiama kinakuja.
बच्चे
Labda kuna tatizo kubwa linakuja kutokea.
हो जाएंगे,
Tutakwisha sisi wote.
हंसता खेलता ये घर बिखर जाएगा।
Nahisi katika hii nyumba kila kitu kitaharibika.
नहीं नहीं सना बेगम, नहीं होगा।
Hapana Sana Begum, haitaweza kuwa hivyo.
अल्लाह इतना बेरहम नहीं है।
Mungu hataweza kutuacha sisi tukaangamia, tutaishi kwa amani na furaha.
हमारी दुआएं जरूर कबूल होंगी।
Lazima atakubali tu maombi yetu.
आमीन।
Amin.
या अल्लाह, मेरी ज़ारा को हर मुसीबत से बचा।
E Mungu, msaidie Zara wangu katika haya matatizo. Kuna wakati kufanya maombi na kumwomba Mungu asaidie haya yote. Basi wakati wa Amiri akiwa chumbani kapumzika na Zara wake, anasubiri Zara arudishe fahamu. Ana imani huyu ni Zara wake, lakini pia ana imani tu ni akili yake haipo sawa Zara. Anamkumbuka Zara kipindi kile wakiwa pamoja katika hali ya furaha kubwa sana. Na hata pia walipofunga ndoa, basi Amiri anazidi kukumbuka. Na hata mambo yalivyoanza kutokea, Zara kuonekana na matatizo ya kiakili, anashindwa kuelewa Amiri. Mambo atakuwaje? Na siku moja watoto walikataa kula mpaka mama yao mdogo ama Zara aweze kula. Yaani Kush pamoja na Aman walikataa kula mpaka mama Zara aweze kula. Kuna kitu hakipo sawa hapa bado. Kumbuka vile Zara alivyomkumbatia Armani na kuonyesha kabisa yeye ni Zeba. Amiri anabaki kuwa katika maswali mengi sana. Kitu nguvu anaita Zara. Nami ni the MVP Smart DJ kwa 0658 967 551. Maswali ni mengi, majibu hakuna. Basi kwa majira haya ya usiku, Kush na Aman walimfuata huyu mjomba Arman. Wanamchukia.
देखो मुझे और परेशान मत करो, इससे बहुत परेशान हूँ।
Angara watoto msina wasiwasi. Mimi namsubiria Zeba wangu.
आप हमारी मॉम को मत ले जाइए।
Tunakuomba mjomba, mwache mama yetu.
हाँ uncle, बहुत प्यार करते हैं,
Ndiyo mjomba. Tunampenda sana mama yetu.
हम उनके बिना नहीं रह सकते।
Na hatutaki kumwacha aondoke.
और अंकल, अगर आप हमारी मॉम को लेके गए तो हमको स्कूल कौन छोड़ेगा,
Na pia ukimchukua mama yetu unafikiri nani atatupeleka shule?
मदद कौन करेगा और हमें स्टोरी कौन सुनाएगा?
Nani atatusaidia kutupeleka shule? Na nani pia atatusimulia hadithi?
सो ही नहीं सकता।
Hakutokuwa na mwingine kutusimulia hadithi. Babu Jangir Khan alifika.
तुम्हारी मॉम जा रही है।
Aliwaambia mama yenu hataenda kusema wote.
सच दादू?
Kweli babu?
हाँ बेटा,
Ndio wanangu.
तुम्हारी मॉम तुम लोगों को छोड़कर कहीं,
Mama yenu hataweza kuacha.
वो यहीं रहेगी, उसे कोई नहीं निकाल सकता ना।
Atabaki hapa. Hataweza kwenda sehemu yoyote ile.
और हम सबके होते हुए ये आदमी तुम्हारी मॉम को यहां से नहीं ले जा सकता।
Huyo mjomba wenu hataweza kumchukua mama yenu. Sawa?
चलो बहुत देर होगी, अच्छे बच्चों की तरह अपने कमरे में जाके
Haya, twendeni. Ni muda wa kupumzika. Kama watoto wazuri, nendeni mpumzike.
चलो।
Haya, twendeni. Sasa ni nini? Arman akiwa hapa anawaza sana. Basi bado Zara hajarudisha fahamu.
Kuna Zara mwingine humu ndani, lakini yeye anaitwa Zeba na anajificha humu ndani. Nini kimleta tutapata kufahamu. Kilichomleta tutajua.
Zara,
Zara? Zara anarudisha fahamu.
तुमने मुझे पहचान लिया ज़ारा?
Unanifahamu mimi Zara?
कैसी बातें कर रहे हैं आमिर?
Unasema kitu gani tena Amiri?
क्यों नहीं पहचाना?
Kwa nini sikufahamu?
नहीं ज़ारा, दरअसल हो गई थी ना,
Hapana Zara. Ulikuwa tu hupo vizuri.
लगा कि तुम्हें अच्छी तरह से होश आया या नहीं।
Inavyoonekana sasa umesharudisha fahamu.
मैं आपसे कुछ बात करना चाहती हूँ।
Hata nikwambie kitu Amiri.
अभी तुम आराम कर लो।
Inabidi upumzike kwanza sasa hivi.
नहीं आमिर, आपसे अभी बात करनी।
Hapana Amiri. Nataka niseme ukweli.
क्या?
Nini?
Aamir, मैं पागल नहीं
Amiri, mimi sio kichaa.
और ना ही मैं बीमार हूँ।
Na mimi si kwamba sina na matatizo ya akili.
शख्सियत मेरे अंदर नहीं, बल्कि इस घर में
Ndani humu yupo mtu anafanana na mimi. Sasa hapo anakataa Yesu kichaa, alafu tena anasema ndani kuna mtu anafanana na yeye.
जो ज़ारा को ज़ेबा बनाना चाहता
Yupo Zara ambaye ndo Zeba mwenyewe.
अपने फायदे के लिए मेरी शख्सियत को बदलना चाहता।
Anachukulia faida. Na tayari nimeshaweza kumuona. Mambo. Sasa unafikiri itakuwaje? Kakataa kwamba hana matatizo ya kiakili. Je, mtu anaweza kumwamini kama anavyosema? Hebu tuende sambamba katika episodi safi kabisa 400 na moko 401, ikiwa Zara anajaribu kumwambia Amiri kwamba humu ndani yupo mtu anafanana na yeye, ndio Zeba mwenyewe, na anachukulia faida. Je, kirahisi rahisi Amiri anaweza kumwamini au atahisi ndo kabisa akili zinaanza kumruka? Hebu tuone katika sehemu inayofuata ya 401 ni nini Amiri atasema. Atamwamini mke wake Zara? Basi ni wewe na mimi tuwe sambamba katika episode ya 401. Chao.